Sasa nyie hamchukui jukumu la kujiandikisha leo, hamchukui jukumu la kushiriki siasa, mnahisi ni mambo yasiyowahusu. Kama siasa haikuhusu, usilalamikie huduma mbaya hospitalini, usilalamikie barabara mbaya. Tumekwenda Dirma hakuna maji. Eti leo baada ya miaka 60 ya uhuru, kero nchini maji. Tunaongozwa na machizi kabisa sisi. Maji. Huu mlima Hanang, hii water table hapo ni ya maji. Ni maji hapa chini. Unakwenda Dirma hakuna maji. Imezungukwa na milima. Chimba maji hapa, pandisha kwa sola mlimani, weka mabomba, yatashuka kwa mteremko bila kutumia umeme. Hawana akili hawa. Huyu yote ni milima hii. Maana yake nenda pembeni ya mlima, chimba maji, weka matenki juu ya mlima. Ukiweka matenki pale juu ya ule mlima ukachimba maji chini, yale maji pale yatashuka kwa gravitational force. Nyumba zote hizi yataingia maji bila umeme, na hapa kuna jua, kuna upepo. Weka pangaboi, tengeneza umeme wa upepo, chukua maji chini, pandisha mlimani, peleka kwa watu. Maduanzi hawa. Maji Kateshi. Leo Kateshi Hanang, mnakumbuka nyie wakati wa Nafco? Wakati wa Nafco ilikuwa ikifika Ijumaa na Jumamosi, hii Kateshi ilikuwa hela zinaanguka barabarani. Leo tunaagiza ngano ya bilioni 600 nje. Tumeua mashamba ya ngano, bilioni 600 ingebaki Tanzania, Hanang ingekuwa kubwa kuliko Nairobi. Alafu kuna mtu kati yenu anasema mimi CCM. CCM, CCM gani wewe? Kateshi inaweza kuzalisha umeme wake kwa sababu Kateshi inaongoza kwa kuwa na upepo mkali. Badala yake hawa wanaweka vibao barabarani, endesha pole pole, upepo unaua. Acheni uduanze nyie, tegeni umeme. Ndugu zangu, huu upepo ni umeme, hili jua ni umeme. Singida, Kateshi, Babati wasingetarajia kutumia umeme wa gridi ya taifa. Tungekuwa na chanzo chetu cha umeme na Kateshi ingewasha umeme wake kwa kutumia upepo ilionao. Leo upepo mnaona ni balaa, mnafumba macho, wangetega umeme hawa. Ngano ya milioni 700 inatoka nje, wameua mashamba ya Nafco. Hapa alizeti inaota, mahindi yanaota. Unajiuliza, mafuta nchi hii wanaagiza ya bilioni 500 mpaka 700 kila mwaka. Yaani bidhaa za mashambani Tanzania inaagiza za trilioni 2 kila mwaka. Trilioni 2 ni bilioni 2000. Na bidhaa, vitu vyote hivyo vinaweza na vinalimwa Tanzania. Alizeti inalimwa hapa, shairi inalimwa hapa, ngano inalimwa hapa, soya inalimwa hapa, kila kitu kinalimwa hapa. Tumekosa watu wenye ubunifu. Na naposema ubunifu, mnielewe, nchi inaongozwa na maarifa. Israeli ni jangwa, jangwa kabisa, jangwa. Wananunua udongo huko Afrika, wanaenda kusaga mawe ndio wapate udongo mwingi. Ni nchi inaongoza kwa kulima, kwa kuuza matunda mengi kwenye soko la dunia. Nyie hapa mnalima kila kitu. Kilimanjaro kulikuwa na kahawa Arabica, best coffee. Arabica leo ni kahawa adimu duniani. Kilimanjaro wazee wale wamekata kahawa zote. Kahawa ni zao la pili, ni commodities, ni bidhaa namba 2 baada ya mafuta kuuzika katika soko la dunia. Kahawa zote zimekufa Tanzania. Nchi hii ilikuwa na viwanda vya nguo, Kitex, Matex, Butex, Motex, pamba, mikoa ya Ziwa Victoria yote inalima pamba. Leo watu wote hapa 90% tumevaa mitumba. Hata mimi kiatu niliotea mahali mtumba. Mtumba wote. Alafu tunatiana moyo. Tunaambiana jamani, nguo za mitumba ni original. Huwezi kuvaa chupi iliyovaliwa Ulaya afu kaniambia ni original. Huo ni umaskini ndio original, sio nguo. Hakuna nguo iliyovaliwa na mwenzako ikawa original. Umaskini ndio original.